Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo
Aha. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Bwana Yesu,
Na unatuambia nini?
isipokuwa jina la Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi hapa kwa majina naitwa Habiba Antoni.
Unaitwa
Habiba Antoni.
Habiba Anthony Anatoli.
Anatoli.
Karibu sana dada Habiba Anatoli.
Ndio.
Ndio.
Mimi mwaka jana nilikuja kwenye madhabahu wakati niko Sinza.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kutokupata siku kwa mwaka mmoja na miezi miwili.
Ulikuwa uzioni tarehe zako kwa muda wa mwaka mmoja na miezi miwili.
Na miezi miwili. Ndiyo.
Ehe.
Nikawa nimekwenda hospitali, nikapatiwa dawa, nikazitumia, lakini sikupata matumaini yoyote.
Eh. Eh. Matokeo. Aha.
Nikaenda hospitali nyingine ya pili, sikupata matokeo yoyote.
Mm. Eh.
Nikaamua kukaa.
Aha.
Siku ya siku nikawa nimewasha redio yangu ya mkononi, simu Sibuka, nikakusikia, nikamsikia huyo Mwakaluka akitoa ushuhuda wa moyo
Eh. Aha. Aha. Aha.
na mtu mwingine akawa anatoa shuhuda ya kupona figo, na mimi ndipo nilipochukua hatua ya kuja Sinza.
Eh. Ukapata imani na wewe ukaja sasa. Aha.
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kukanyaga mafuta katika madhabahu hiyo, nakumbuka.
Ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta. Aha.
Wakati wa kukanyaga mafuta tukapata maelekezo, mimi nikakanyaga na kusema nataka nipate siku zangu kuanzia leo.
Aha.
Nikakaa kuanzia hiyo Jumapili mpaka Jumamosi usiku nikaa nimelala.
Eh. Eh.
Lakini ni usiku kwenye saa 9 hivi nikahisi nimejikojolea.
Eh.
Nikasema mbona nimekojoa? Basi nikasema ngoja niende chooni. Nilipoenda chooni kwenda kuvua hivi nakuta damu.
Eh.
Piga makofi wengi, ongeza makofi. Hapana, tuko wengi sana, piga makofi. Yes.
Ndio ukakuta sasa mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika. Kwa hiyo mimi nikawa nimepokea uponyaji wangu kwa njia hiyo.
Kuanzia hapo sasa tarehe zako zikarudi kama kawaida. Hebu chapa mikono mingi kwa Bwana popote ulipo. Ilikuwa ni mwaka mmoja na miezi miwili.
Miwili.
Na wewe popote ulipo, msaidie huyu dada akusaidie na wewe popote pale ulipo.
Yesu we, ni Yesu peke yake.